Hapo, kwa sababu mimi nilichomweleza wakati tunaachana, nilimuomba niwe mwanamke ambaye nisingependa malumbano ya kwenda labda
Kwenye vyombo.
kwenye vyombo like BAKWATA, Baraza la Usuluhishi, Ustawi wa Jamii.
Ustawi wa jamii.
Nilimueleza kwa kweli kwamba naomba ifike mahali wewe unajua mazuri yangu na mabaya yangu, na mimi najua mazuri yako na mabaya yako. Mapungufu ambayo yamenitoa kwenye ndoa anayafahamu vizuri. Kwa hiyo nisingependa kama kwenda kuadhiriana au kutoleana siri za ndani. Kwa hiyo nikamwomba tu kwamba tushirikiane kwenye swala la watoto. Hapo ndo changamoto ilipoanza. Kwa hiyo nilipofika nilimshirikisha, akaniambia kwamba msimamo wangu ukoje kwa mara nyingine.
Mm.
Nilimjibu msimamo wangu mimi kwenye upande wa ndoa ni ule ule.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo msimamo wa watoto ndio nilikuwa natamani tushirikiane.
Mshirikiano.
Kwa hiyo yeye alichoniambia, nakumbuka kwamba kama nimefikia hapo, niache kila kilichokuwa cha kwake, nitaanza maisha upya na ambaye nitakutana naye, vya kwake atatumia na wale watakaoweza kumhudumia. Basi hakuweza kunisaidia kitu baadaye. Kwa hiyo nililipokea kama mama, na kwa kuwa niliamua kwamba sitakwenda popote, from there nilianza kupambana na watoto wangu. Nilihakikisha watoto wanaenda shule.